Lakini mbona kama nasikia mnataka mumvute?
Kwa watu washagailisha, mchezaji wa kawaida mno.
Ah, mshagailisha.
Watu washagailisha, ni mchezaji wa kawaida mno.
Ah.
Mpaka sasa hivi goli 5 Mpanzu hana. Si ushaelewa?
Ndio.
Kacheza mechi karibuni 20. Ukichanganyisha club nani ushirikisho, ligi kuu mpaka CRDB, Mpanzu goli 5 hana. Sasa unazungumzaje Yanga Afrika wanamuogopa Mpanzu?
Tulikuwa nasema tuna Mpanzu, tuna Kibu.
Mpanzu na Dennis Nkane, mimi nitachukua Dennis Nkane.
Ah, naso.
Mpanzu na Dennis Nkane, mechi nyingi kacheza Mpanzu kuliko Dennis Nkane.
Huyu mlikuwa mnamfukuzia.
Sawa? Dennis Nkane ana goli 4, Mpanzu anazo. Mashindano yote ukijumlisha Dennis Nkane ana goli 4. Jumlisha mashindano yote kama Mpanzu kafikisha goli 5.
Si?
Mpanzu sawa na nyoka kibisa. Hangati, watoto wadogo wanapewa wamchezee. Kwa hiyo level hiyo Yanga sisi tushaipuka nayo, hatuwezi kupata wachezaji like hiyo. Ndio maana unasikia Yanga sasa hivi anahusishwa sijui na Tau, anahusishwa sijui na wachezaji wakubwa. Sio Mpanzu, aje kucheza nafasi ya nani?
Yule kijana wetu vipi yule? Maana watu wanaongea sana kama watu wameweka vigingi hivi.
Nisikilize hili naliongea mimi NASORO Yanga.
Zungumza na.
Na ahadi nyingi Dipo TV nilikugea. Na mpaka leo uko unaongea na kugea ahadi ngumu.
Unanipa ngumu rafiki yangu, ngumu sana, ninakosa hela yako.
Sio kila siku nakugea ahadi, unasemaga na kugea ahadi ngumu. Mashabiki wa Simba wengi wanaongopewa kwa hili na wanafurahi.
Wanaogopa kwa hili.
Hili swala unaosema ule mchezaji. Nakwambia tena leo mimi naongea kupitia maiki hii. Na mimi nikiongeaga miaka yote natokea kweli.
Ndio.
Faisal Salum Toto ni mchezaji wa Yanga halali.
Wanasema?
Faisal Salum Toto ni mchezaji wa Yanga halali. Na kama ukimwona kavaa jezi za Simba au kabaki Azamu, njoo na kugea 100,000.
Wanasema?
Kama umemwona kavaa atavaa jezi za Simba au kabaki Azamu tu, njoo nakupa hela.
Bwana NASORO mimi nahifadhi.
Hii weka. Na pili, mimi siongelei mtaani, mimi naongea kwenye maiki. Manake hii haiishi, hata kama mimi nikifa hii video ipo.
Ipo.
Si ushaelewa?
Mwambie bwana mama watoto umeona?
Hii video hata kama mimi nitakufa, YouTube haifutiki.
Ndio.
Miaka yote ukitafuta NASORO Yanga utaikuta. Mimi naongea tena leo. Kwa sababu kitu tunachokiongea sisi hujua tayari.
Ndio.
Si ushaelewa? Kama atabaki Azam au atacheza Simba. Sawa? Njoo nitakugea 100,000. Faisal Toto ni mchezaji wa Yanga miaka miwili.
Miaka miwili.
Yeah. Wanakuja kukurupuka, jua lishawaka. Hujua uzuri wa Engineer Hersi. Ligi inavyochezwa yeye ndo anafanya usajili wake. Wewe ukisikia sisi tunapiga kelele ujue tayari. Si ushanielewa?
Ndio.
Yaani wewe ukisikia sisi tunapiga kelele mtaani ujue tayari.
Mnasubiri muda tu.
Hivyo wewe Faisal Toto Salum ndio namba 10 bora kwa wachezaji wazawa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Akacheze yani mwalimu Mpangakoni. Kweli.
Inaonekana mnatamani sana ligi iishi, mradi muanze kutambulisha wachezaji wenu, muanze kuwafurahia.
Yanga wachezaji kashamaliza. Kwanza wewe ukitaka kujua kama Yanga anaenda kufanya hatari, mwalimu Amduni abaki.
Kocha rafiki yangu alivyokuwa hatari mnamuondoa.
Nakwambia mimi leo hii NASORO Yanga kanayo. Tunaenda kuchukua mwalimu Blazameni Afrika mzima.
Nani huyo?
Afrika inamtambua.
Nani huyo? Ibenge?
Sio Ibenge, Ibenge sio Blazameni. Kuna kocha Blazameni.
Yupi huyo?
Kuna kocha kashabeba ndoo hii. Ibenge hajabeba ndoo ya klabu bingwa.
Yupi?
Sisi tunahitaji sasa hivi kocha angalau kawahi kubeba kombe.
Au Pablo?
Tunaenda kwenye level nyingine, level kubwa, kocha kijana.
Kocha kijana.
Kocha Blazameni.
Okay.
Hakuna makocha yoyote Afrika wanamweza kwa Blazameni. Sisi kama unataka kugundua, angalia Yanga ilikuwa huyu kocha, Yanga ilikuwa inashindana na Zamaleki. Yanga ilikuwa inashindana na Zamaleki. Zamaleki sasa hivi kanyosha mikono juu. Kwa hiyo sisi level yetu tunaonyesha na Simba. Simba wamezoea kuposti wachezaji. Walimposti Khalid Aucho hapa, wamemchukua. Khalid Aucho akacheza wapi?
Kacheza Yanga.
Ulikuwa unasikia kelele mjini Maxi Maxi. Sio Simba mpaka wale tajiri wao waliposti Maxi. Hata unasikia wanaongelea Maxi. Walikuwa wanaongea mtaani hapa Pacome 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 Pacome. Yanga hapo kimya. Na ulinioji siku moja.
Wanasema wamemuiba.
Ukaniambia Pacome anaibiwa, nikakwambia Pacome ukimwona kaondoka Yanga Afrika. Sawa? Kaenda kumwangalia mama yake Burkina Faso na kurudi.
Okay.
Ukaniambia wote tayari, nikamwambia hao na mdomo. Muhindi hana hela. Muhindi kwenye nchi za wenzetu, Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Na hii inakugea homework nyingine. Ndugu yangu Bipo, ukitoa Simba na India, ukitoa Simba na India, ukienda kokote nchi nyingine yoyote, ukimwona Muhindi kaifadhili timu, njoo nakugea 200,000.
Unasema?
Ukitoa Simba na India, ukiona nchi nyingine yoyote, ukitoa nchi hizi mbili, kama Muhindi kapewa timu tajiri, njoo nakugea hela. Wenze hapa Tanzania Simba Muhindi wanamuita tajiri. Kwa wenzetu Muhindi mfanyakazi wa ndani, muosha vyombo.
Ese?
Kwa wenzetu Muhindi muosha vyombo, ila Simba kwao Muhindi tajiri. Ndio kuna utofauti kati ya Yanga na Simba.
Ndio.
She wangu. Na ndio maana ukiona tajiri Muhindi, ukitaka kujua sio tajiri wa mpira. Kila kitu kidogo anaposti. Kidogo anaposti. Leo hii eti alimwandikia barua Motsepe. Eti yeye kasusa hataenda Zanzibar kuangalia finali. Sasa utamwona huyu ana akili timamu? Yaani wewe nani? Wewe nani umwandikie eti rais wa CAF barua mimi siendi kwenye mashindano? Wewe nani? Sasa uliwahi kuona matajiri kama hawa? Kwenye wa matajiri wa mpira uliwahi kuona matajiri kama hawa?
Unataka kuniambia kwamba Simba ina shida kwenye uongozi mpaka kwenye investment yao.
Simba ina shida kila sehemu, uongozi shida, msemaji shida, tajiri shida, mashabiki shida, akili za kusikia. Simba nimekuambia wote kama sigara kali, huku wanawashwa huku wanawashwa.
Hawana msimamo na kitu wanachokitaka.
Kama bendera fata upepo, huku ikipepea na pepea, huku ikipepea na pepea. Si nimekugia mfano mdogo hapa. Walikuambia wao ndio wa kwanza kukuambia mgomo. Sio Yanga, wao si ndio wa kwanza mgomo hawachezi.
Ndio.
Na akasema hawatocheza mpaka watu waliowazuia wapewe adhabu. Leo hii wanakuambia wanacheza, waliowazuia wamepewa adhabu. Sasa utaona hapo kuna uongozi timamu.
Na hii msikuta mlikubaliana hii.
Hapa kuna uongozi timamu? Hakuna uongozi timamu. Na mimi nakwambia uongozi wa Simba sigara kali. Watoto wanaopenda mpira miaka hii ya karibuni hawajui. Watu waliopenda siku nyingi wameona. Nilikuwahi kukuambia Simba, uongozi wa Simba na Yanga waliwahi kukubaliana kombe la Kagame tusipeleke timu. Baadaye wao wakageuka nyuma wakapeleka timu. Kwa hiyo sigara kali Simba hawajaanzia sasa hivi. Hii ndio kawaida yao. Na ndio maana hawa zamani walikuwa wanaitwa Quincy.
Queens.
Kama kuna mwana Simba anabisha Simba hajawahi kuitwa Quincy aje? Simba imeanza kuitwa Quincy. Quincy maana yake nini? Watoto wa kike.
Malkia.
Malkia hao. Malkia si mtoto wa kike? Si ndio Simba ilikuwa inaitwa Quincy, baada ya Quincy ikaitwa Sunderland. Baada ya Sunderland wakataka msaada kwa Karume, akaambia siwezi kugeni msaada kwa jina la kigeni. Mkitaka iteni jina la Kitanzania. Ndio akajiita Simba. Wewe ulisikia Yanga amebadilisha jina?
Kumbe Simba limetokea mbali sana.
Ndio maana kama vigeugeu tokea miaka hiyo ya wazee wetu.
Timu haina msimamo.
Haina msimamo kama bendera afata upepo.
Simba. Bwana, so tuzungumze na Yanga tumalizie.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika. Hii tunasisitiza influencer wote kila siku naona tunaongea hili swala. Wasidanganyike na matapeli kwenda kukata tiketi.
Tiketi za mchezo upi sasa?
Mechi hakuna.
Mechi ya dabi unasema.
Mechi ya dabi hamna.
Tucheze ng'oo kama ulivyosema.
Hii hatuchezi, ni kweli hatuchezi. Na bahati mzuri walikuwa wanamtegemea sana Rais mpendwa nchi Mama Samia Suluhu, kawashushua Dodoma. Au kumsikia akaambia maswala msiniambie. Maswala ya Mwamposa sio akaambia msiniambie mimi. Sasa hivi na habari zangu.
Naangalia nchi yangu inaendaje.
Naangalia nchi inaendaje, maswala mengine mimi msiniambie. Pa kukimbilia hawana. She wangu tuna 89% kwenda kushinda hii kesi.
Okay. Sawa sawa.
Yanga ipo kwa ajili ya kunyoosha mpira huu. Na huu mpira unaenda kunyooka. Na bila Yanga kusimama kidete, huu mpira huwezi kunyooka na viongozi hawezi kufuata vinavyotakiwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.